Kwa jina mimi ni Askofu Joseph Mwongela wa jimbo la Kitui kutoka Kenya. Katika nchi yetu ya Kenya, mimi katika baraza la maaskofu ni msimamizi wa Pastoral and Lay Apostolate. Tumekuja hapa Dar es Salaam kama maaskofu wa AMECEA ili kujiunga pamoja na kuangalia mambo yanavyoendelea, kiini hasa ikiwa ni kuangalia mambo ya the environmental impact on the Laudato Si movement, vile tunaendelea na kukinga maeneo yetu na kujiendeleza mbele. Na kama maaskofu tumeangalia mengi siku ya leo, ikiwa ni kama siku ya kwanza ya kikazi, na vile naweza kuendelea na kujiendeleza mbele, kutunza mazingira yetu ili tuweze kupata mafanikio. Ni mwongozo ambao ulitolewa na Baba Mtakatifu katika barua aliyotolea encyclical ya Laudato Si, ili tuweze kutunza mazingira yetu, ili tuweze kuishi vizuri. Imeleta mengi tukiudhi mazingira yetu, na pia yatatudhuru sisi wenyewe. Kwa hivyo tuyatunze mazingira ndio tuweze kwenda mbele na kuendeleza nchi zetu, na yote yale tunafanya tukiungana kwa pamoja tuweze kusonga mbele. Tunashukuru wafadhili na wote, tukisema tulipewa nchi toka mwanzo Mungu alivyotuumba tuweze kuitunza, na tukiitunza tutapata mafanikio. Asanteni sana.
Asante sana Baba Askofu. Na barua hii ya Papa Francisco kwa mara ya kwanza ikitoka mwaka 2015.
Ndio.
Unaweza sema kuna hatua ngapi ambazo zimeweza kufanywa kuhakikisha kwamba tunaendelea na kuhifadhi mazingira yetu?
Vile tumeona hata katika shule zetu kuna clubs za upanzi wa miti, hasa ni jambo moja limeendeleza. Tumeona pia tukiwa hapa Dar es Salaam ambapo ni karibu na bahari ya Hindi kwamba mambo ya kuiweka iwe safi, ile environmental degradation, the marine life ikiharibika inaturudia sisi wenyewe. Kwa hivyo hiyo mambo ya kujua vale uko kile chochote ambacho unaharibu, tukiharibu nchi yetu inaturudia sisi. Tumepita pale tukija kutoka Kenya Mount Kilimanjaro, tukaona sasa haina snow hapo juu ni kidogo sana, na hii inadhuru hata vile tutapata maji tuweze kujiendeleza. Air pollution, watu wakiharibu madhara yetu, naona vile wakuwa na magonjwa na mvua inaanza kuleta shida, hii baridi ikija na mambo ya homa, kile chochote kibao tunafanya kinaturudia. Lakini kama kanisa tumekuwa mstari wa kwa mbele ili tuweze kuhamasisha watu tuweze kutembea kwa pamoja na kuhifadhi mazingira ndio tuweze kuishi maisha mazuri. Asante.
Asante sana Baba Askofu.
Thank you.